Kwa hiyo ni kweli kuna factor ya kuingiza kwenye biashara, lakini ni wachache wenye uwezo wa kuendesha biashara kwa mafanikio ikaleta faida maradufu. Wengi wetu unajua kabisa kuingiza pesa yako milioni 100 kwenye biashara inapotea kama ilivyo. Na ukiuliza wafanyabiashara wengi ambao wamefanikiwa wanakuambia mpaka wanafika kiwango wanaingiza milioni 100, 200 kwa siku, basi kuna hasara kubwa sana wamepitia, kuna mateso mengi sana wamepitia, kuna muda mrefu wa safari ambao wameufanya, ambayo si kila mtu anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo usipokee kirahisi kwamba mtu anasema bwana, hii pesa yako wewe una uwezo wa kuifanyia biashara, badala ya kuilaza tu iende kukaa UTT, kwa nini usiingize kwenye biashara? Biashara gani? Unayo hiyo biashara ambayo ina uwezo wa kujenerate hata hiyo faida ya asilimia 30 ambayo ingeweza kupatikana UTT ukasema utaipata mwenyewe? Unayo hiyo system ya kukupa hiyo faida? Hilo ndilo swali kubwa ambalo naweza nikakuuliza. Kwa wengi wetu tunajua kabisa kupoteza ni asilimia karibu 90. Kila mtu amepoteza. Kila mtu amepoteza. Ila kuna wale wachache ambao wameweza kupazivia, imefika mahala system zime connect, mambo yameenda. Lakini nje ya risk ya kufeli kuna connections. Kuna mtu ana bidhaa yake na amepata connection ya wateja. Una uhakika utapata connection ya wateja. Una uhakika utapata timu nzuri ya watu wa kufanya nao kazi ambao watakusaidia kupata faida. Una uhakika utapata partners ambao mtaelewana vizuri. Wengi tumeanzisha biashara, tumeshindwa kuelewana na partners wetu na tumeshaweka pesa nyingi sana kwenye biashara. Mimi ni mmoja wapo. Nimeshaanzisha biashara nyingi sana ambazo nimeweka pesa pia pamoja na partners wangu, lakini hatukuelewana. Mwisho wa siku hakuna kilichofanyika kwa sababu hatuelewani. Kwa hiyo nihitimishe tu kwa kusema kwamba katika hizi njia zote tano unakuja kuona kwamba hakuna njia moja ambayo ni sahihi kuliko nyingine, na yote inategemea kwamba mazingira yako yanatakaje. Kama uko na pesa ambayo unajua kabisa hii pesa natakiwa niizalishe, sihitaji pesa kwa dharura, basi unajua kabisa sehemu ya kuweka ni hapa. Hii pesa bwana nahitaji iweze kunizalishia labda kwenye biashara yangu binafsi, unajua kabisa hii pesa unaipeleka hapa. Kwa hiyo hakuna kitu sahihi ama si sahihi. Hata yule anayeweka pesa nyumbani yuko sahihi kama mazingira yake yanataka usahihi wa hiyo pesa. Na nimesema kwa mfano dharura. Dharura yoyote ya ghafla inayohitaji pesa kwa wakati huo, pesa ya nyumbani inafaa. Pesa ya nyumbani inafaa.